Ukiona matokeo yao hata walivyokuwa wanapoteza mechi za nyumbani na za ugenini wakishinda aggregate, unajua unaona kwamba ni timu nzuri sana ambayo ina muunganiko mzuri sana.
Ndio.
Polisi ni timu inayocheza kitimu zaidi, lakini tulijaribu jana. Nilichofurahi zaidi wachezaji wangu wapya, kati ya wachezaji wangu wapya mmoja kuweza kupata goli, lakini mchezaji ambalo waamuzi walisema kwamba alikuwa katika mazingira ya kuotea, lakini mimi nilifurahi zaidi hata usubutu tu wa kuweka naye pia mpira wavuni.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba usajili umelipa.
Usajili umelipa. Ligi ndo kwanza tunaanza raundi ya pili. Naam.
Kocha, mechi inayofuata ni mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu sana sana dhidi ya Geita.
Naam. Naam.
Geita ambaye ametoka kujeruhiwa hapo hapo uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Umejipanga vipi kisaikolojia kwenda kupambana na hiyo timu ya Geita Gold ambao wanataka kurejea ligi kuu?
Jambo la msingi ni maamuzi tu ya uwanjani.
Ndio.
Nimewaona Geita wakicheza na TMA. Nimewaangalia kwa utulivu zaidi nikiwa sina pressure yoyote.
Ndio.
Ya, ni wachezaji wazuri, wana timu nzuri, wana wachezaji wengi experience. Inabaki hivyo kwamba wana mipango mingi mizuri, wana timu nzuri na kila kitu kwao ni kizuri. Lakini mimi niliona kwamba nikiweza kuweka mbinu zangu, tukaongea na wachezaji wangu, tukakubaliana kufanya jambo, niliona kuna nafasi ambayo tunaweza tukapata kitu chochote.
Okay. Na vipi ushindani unauonaje duru hili la pili jinsi linavyoanza, ushindani kiujumla unauonaje NBC Championship League, na tukizungumzia timu yako ya Mbuni na nafasi uliopo, nafasi ya 9 ukiwa na alama 23, endapo ukishinda mchezo unaofuata unasogea juu kabisa mpaka nafasi ya 7.
Nafasi mimi nasema bado iko wazi bado nafasi iko wazi kwa sababu tumecheza mechi 15 za kwanza na sasa tunaanza mechi 15 zingine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini kwenye mechi zetu kuhakikisha tunafanya vizuri, tunapata matokeo, tunapambana uwanjani. Nafasi bado naiona bado iko vizuri, iko nafasi kubwa. Lakini labda jambo la msingi kwamba timu nyingi msimu ni timu nzuri sana, zinacheza kwa ushindani mzuri sana. Utaona kwamba hata timu katika sajili zao wamesajili vizuri sana. Kuna timu nyingi sana kuanzia timu ya kwanza mpaka timu ya 10, zote zinaweza zikafanya kitu chochote.
Ndio.
Zile zina wachezaji wazuri, zina mabenchi ya ufundi ambayo ni mazuri.
Ndio.
Ya, naona timu zimejipanga vizuri sana msimu huu.